Za kienyeji ambazo tumezidharau. Wako wafanyabiashara wakubwa na mashuhuri ambao bibi zao, mama zao, shangazi zao wamewasomesha kupitia hizi pombe za kienyeji. Wako wabunge humu ndani kwenye bunge lako tukufu ambao ni wasomi na ni maarufu na tunawajua, na naamini hata kakaangu Mwigulu kule kwao atakuwa amesomesha pombe hizi za kienyeji. Lakini huko nyuma mimi nimeshawahi kusoma profile moja ya kiongozi mkubwa sana hapa nchini ambaye alihojiwa na vyombo vya kimataifa, Profesa Kitila Mkumbo, na yuko hapa kwenye bunge hili tukufu, akasema kwamba amesomeshwa na bibi yake kwa kutumia pombe za kienyeji, na yuko mahali hapa, nione kama hawezi kuthibitisha.
Ni mbunge wa jimbo la Momba nchini Tanzania, Condester Sichwale, aliyeitaka serikali ya Tanzania kuangalia upya suala la wauzaji na wazalishaji wa pombe za kienyeji kama ambavyo wengine huita mataputapu. Unywaji wa pombe za kienyeji nchini humo umekuwa maarufu hasa katika mikoa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, huku kila mkoa ukiwa na jina maarufu la pombe hizo. Wapo wanaoita ulanzi, komoni, wanzuki, pombe za mnazi na nyinginezo nyingi. Hata hivyo, pombe hizi zilipigwa marufuku kwa kile kilichotajwa kuwa hazikuwa na ubora. Lakini wengi wamekuwa wakitumia biashara hizo kama sehemu ya kujikwamua kiuchumi na hata kusomesha watoto wao. Mbunge Condester anaona haja kwa serikali ya Tanzania kuzifanyia uchunguzi pombe hizo, hususan gongo, ili waweze kuihalalisha kwa sababu zimekuwa zikiwasaidia watu wengi.
Nataka kuziongelea local industry na consumers industry, na hapa nataka kuziongelea pombe za kienyeji. Pombe za kienyeji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye makabila mbalimbali na mikoa mbalimbali, kila watu wana pombe zao za kienyeji. Kuna pombe ya Ulanzi inatengenezwa kule Iringa, kuna Mbege kule Kilimanjaro, Tengelua, Ntulu kule Singida kwa kakangu Mwigulu, pombe ya mnazi kwenye mikoa yuko ya Pwani, lakini kuna Kindi, kuna Kimpumu na pombe zingine ambazo hapa serikali imezizuia. Lakini nitashauri gongo inapotengenezwa, mje mmeshawahi kupima mkaona ni nini watu wa TBS wanaweza wakatusaidia kutoa makali ambayo yako kwenye gongo yafanane na konyagi, yafanane na pombe zingine hizo ambazo mnaziona ni pombe za kifahari ambazo matajiri wanakunywa, lakini wote wakinywa wanalewa.
Hoja ya Condester imeibua mjadala na kuwafanya wabunge wavutiwe na hoja yake.
Nipekaa na askofu hapa, kwa hiyo kidogo ni changamoto, lakini nataka tu nimpe taarifa mchangiaji kwamba kule kwetu kijiji kinachotoka kinaitwa Mgela, pale tumejenga mpaka kilabu cha pombe na tumekijenga vizuri na ni sosi kubwa ya mapato. Kwa hivyo ni mchango wake mzuri sana. Ni kweli mimi nimesoma kwa pombe, kwa hiyo mchango wake ni mzuri sana.
Kuna kipindi Watanzania ambao wanazalisha mafuta kwa njia ambazo zilikuwa hazijarathimishwa walikamatwa na jeshi la polisi, na waziri wa kilimo akatoa tamko akasema Watanzania hawa wasikamatwe, badala yake wasaidiwe ili waweze kujikwamua zaidi na kuweza kupima na kila kitu. Kwa mchango wake huu na kweli ni dhahiri unasaidia Watanzania wengi, hata wakifanya wakitaka kuchukua takwimu hapa ni zaidi ya 70%. Basi serikali ichukue hawa Watanzania wanaofanya hizi pombe alizozitaja hapa wasikamatwe na kupelekwa magerezani, badala yake waweze kuwezeshwa kuhakikisha kwamba inakuwa ni pombe ya kiwango inaingia kwenye market.
Mbunge huyo ameshangazwa kuona serikali inajidhatiti kuthamini pombe zinazotengenezwa nje ya nchi zenye majina makubwa na kuacha pombe asili zilizopo nchini humo.
Ukionekana wewe unakunywa Kindi, unakunywa Kimpumu, unakunywa gongo, hujielewi, huna akili kabisa. Lakini ukionekana unakunywa bia ambazo watu wa TBL wanatengeneza, wewe unaonekana ni wa kisasa. Lakini hata ukienda kwenye balozi zetu huko, kuna ile inaitwa Katas, wanawatengea kabisa fungu kununua yale mapombe ya bei ghali ya 300,000, ya 400,000. Lakini zote ukizionja ladha yake haina tofauti na gongo. Tunajiuliza swali ni kwamba ni kwa sababu hizi zina jina la kizungu na gongo ina jina la Kibantu.
Katika kuonyesha msisitizo, Condester ameingia na baadhi ya chupa za pombe bungeni huku akiacha mshangao kwa wabunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutaka kuonyesha kuthibitisha kwamba sisi wenzetu nchi za jirani wanawasapoti watu ambao wanatengeneza pombe za kawaida.
Taarifa, mwenyekiti.
Nimekuja na sample za pombe za bei
Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa, muda wake umemalizika na mwachie amalizie.
rahisi kabisa hapa. Pombe kama hii inauzwa sijui 1,000 inatoka Malawi. Pombe kama hii inauzwa sijui 800,000 inatoka Zambia. Zote hizi mheshimiwa ni gongo hizi, ni gongo hizi 1,500 na zimeingia nchini.
Ligongo zimepewa majina ya kizungu, Weonazi kutoka Zambia, sijui Lulazi Whisky kutoka Zambia, sijui Jambo Guinea, sijui Kevanti, sijui Icelandani, sijui
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Pombe ni kinywaji chenye kilevi ambacho upitilizaji wa unywaji wake hupelekea hali ya kuelewa na hatimaye tabia ya ulevi inayoleta madhara mengi kwa wahusika na jamii. Katika kemia, pombe ni mwambatanisho wa viungo asilia ambapo sehemu ya hydroxy group imeambatanishwa na carbon. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.